Sasa ngapi? Maki naona kama hapa ishashika trip moja.
Sijajua, muulize Subi.
Ila huyu ndo ana mwenyeji na washikaji hao ndo wanakuja kuchukua.
Pige kazi hapa, natakiwa kama bodi tatu leo. Kwa hiyo hata ikija gari sasa hivi itakuwa kazi bure. Sikizi naenda bodi tatu hizi.
Ni vizuri.
Gari linakuja kwa sababu nishagonga na bosi kasema hapo njiani.
Basi wangu itatuokoa kidogo akileta hizo bodi tatu hizo. Oh. Sube vipi? Sema ndo mambo ya uvivu ndo siyapendaji sasa. Unajua kama tunafanya kazi tufanye kazi. Sasa unaanza kusimama kazi.
Wasubi vipi?
Fresh.
Mbona unafuti mapema sana asubuhi?
Kwenye mgao unakuwa wa kwanza. Kwenye kazi unakuwa unasimama. Ndio mambo gani sasa rafiki yangu? Kazi tulitaka wenyewe.
Wewe wapiga kazi baba, vipi unasimama simama?
Kausha basi babu, mbona ongea sana mzee?
Wasubi? Vipi kaka, mbona chechepa hapa?
Sikilizeni. Nyi fanyeni kazi. Pesa ambayo yote mtaipata leo gawaneni. Mimi sipo kwenye mgao wa leo.
Poa. Lakini kama jamaa yuko serious. Sikiliza. Hebu tujaribu kumuuliza uliza. Pengine kuna mgogoro ambao anajua wewe mwenyewe unamsumbua kichwani. Unajua mtu kama yuko sawa utamjua. Huyo ni mwanetu na sio kaida yake. Ngoja tumsikizie, tujaribu kumuuliza, pengine hata kama kuna tatizo mtu tutamkaushia tu mwanangu. Tutakuja tumalizie malizie hapo tuondoke tumfuate. Itoe liweke vizuri chepe lake si kana nini.
Subi. Bado hujakuzoea hivi Subi. Nini shida?
Yaani unaacha kazi unakuja kukaa rafiki. Sasa ndio mambo gani haya?
Kama nilivyowaambia, nyi fanyeni kazi, pesa ambayo mtakayopata leo gawaneni.
Sasa kama uko sawa usingetuambia tukia muda. Sasa unakuja kazini alafu tena unaacha kazi unakuja kukaa huko. Na maana gani?
Na mambo yangu tu yananichanganya. Hivi niwaulize swali. Ikiwa nyinyi ni wakulima, mmelima shamba na mazao, lengo na madhumuni yawasaidie kama chakula, alafu anaingia kibaka kwenye shamba, anavuna mazao na kuondoka nayo, aliyekuwa yatakiwa kusaidia wewe. Kama unamkamata huyu kibaka kwenye shamba lako unamfanya nini?
Subi. Una maana una shamba?
Hujajibu swali.
Unajua mtu kama mimi nikimkamata, yani kaingia kwenye shamba langu afa anaiba. Yaani kama nikupiga unapiga kweli kweli. Maana ni mtu ambaye amejichukulia ridhaa mwenyewe bila ya mwenye shamba. Yaani kama nikupiga unapiga kweli kweli mpaka unahakikisha unampeleka hata kituoni kashaumia kweli.
Basi hayo ndio alionikuta mimi. Tuachane na hayo.
Kuna mtu anataka kukutana naye sio muda mrefu. Unaweza kanizima simu yako kama una vocha.
Ndio yule mshua wa jana nini? Wewe ukimcheki yule kidogo utapata hata chochote kitu.
Dondola. Na wewe pia. Hii mbona inaingia kilini Dondola? Na wewe pia. Dondola unatoka na mke wangu.
Wadondola. Sio issue mwanangu, yaani sio issue kabisa mwanangu. Wewe unajua kabisa mwenetu afu na mke wake. Ushikaji gani wewe mwanangu?
Na hiki ndio kitu ambacho kilikuwa kinaniumiza toka muda mrefu sana. Ni mambo mengi sana yanayoendelea. Dondola, kinachonistajabisha na wewe pia. Dondola unatoka na mke wangu Dondola. Sasa nyinyi ni marafiki au
Anastahili ahukumiwe kabisa.
sio tu Dondola. Hata wewe Makete. Hata wewe Makete unatoka na bi mdogo.
Yeye mwanangu nakulipondea kote huko mimi mwenyewe upo kwenye makosa yale yale rafiki. Yeye unaongea
Inaniuma sana. Mimi naishi na marafiki au na wanafiki. Nyinyi ni marafiki au wanafiki? Najitahidi kupambana kwa bosi uchawa wote ule ili mradi tu tupate riziki kama marafiki zangu. Alafu mnanifanyia ushenzi kama huu kweli? Kweli?
Subi.
Mnajua inaniuma sana. Mnajua inaniuma sana.
Subi.
Mnajua inavyoniuma.
Naomba nisamehe. Najua nimekosea pakubwa sana Subi. Niko chini ya miguu yako, naomba nisamehe.
Okay, sawa. Siwezi kuwaacha wake zangu kwa haya mliofanya. Yaani kwa huu uchafu mliofanya siwezi kuwaacha wake zangu. Kwa kuwa haina makombo ile pale. Au sio bana? Fresh. Ila mimi nitajua nini cha kufanya.
Subi.
Subi.
Rafiki yangu unanipondea kote huko rafiki yangu, kumbe mwenyewe uko kwenye makosa yale rafiki yangu. Sasa jamaa tushamkosea jamaa. Na huo ndio chao kwa bosi. Kwa hiyo akizingua sisi wenyewe hatuna kazi tena. Kwa hapo tushamkosea tu tukamwombe msamaha ili mambo yaendelee.
Sasa tukienda kumwomba msamaha, wake zake vipi? Sura toka wapi?
Yule Subi namjua, lazima kashaenda kuambia kule. Kwa hiyo kule sisi twende tukamuombe tu msamaha bila kujali wake zake nini. Kama tuliweza kuwashawishi na tuwatembea nao, kwa wala watuzingue wale. Wewe twende watu tukamuombe msamaha. Yule jamaa kakasirika. Na tujue anafikiria nini sasa hivi. Kwa hiyo lazima kikishachimbika. Wewe twende mwanangu. Yule jamaa ndio anatufanya hapa mjini leo tunaishi kupitia hii kazi. Jamaa kule akiamua la kwake mwanangu, sisi hapa hatuna kazi. Poa.
Mabuba huyo Lazizi kipenzi, nyonga mkaliaini ani, kwani leo umekuja umefura kama mamba vipi?
Yaani siwezi kuamini kwa kile nilichokisikia kutoka kwenye kinywa cha yule mwanaume wako.
Kipi hicho?
Unajua sababu ya kuomba leo tuonane ni yale maneno ya yule mwanaume wako. Ukaniongelea maneno magumu na ni mazito kuyabeba, nimeshindwa. Nimeona nije nikutulie.
Maneno gani hayo? Mbona umefura leo sasa dada yako?
Kwani yule mwanaume wako ana uhusiano gani na mambo ya kichawi kichawi?
Kwani muuliza hivyo?
Ametishia kwa maana ametishia kwa yule mtu ambaye atatembea na wewe. Akimbaini, amesema kuwa atakachomfanya.
Sikilizeni.
Nimepewa dhamana ya kuwalea nyinyi. Na ni kama sehemu ya majukumu yangu. Nia na madhumuni ya kuwatoa kijijini kuwaleta hapa ili mtimize ndoto zenu. Sasa wewe hiyo mimba ndo ndoto zako ulizotimiza, si ndio? Nakuuliza wewe. Sasa sikiliza. Nachotaka kufahamu, huo ujauzito ni wa nani?
Simfahamu.
Wewe. Yaani hata huyo mbwa mwenyewe anajua aliyompa mimba. Yaani inawezekanaje ukutane na mtu alafu usimfahamu, inaingia akilini? Usinifanye nifanye kitu kibaya ambacho sijawahi kufanya kwenye maisha yangu.
Ni kwenda kumloga.
Yule kwao wanasilia hivi. Sio wachawi, ni waganga yani. Ndumba ndumba nyingi.
Ndo maana.
Kuna nini? Kuna nini?
Unajua leo nilitaka kujua kwamba kama endapo atafahamu wewe mke wake unamsaliti yeye, nini atafanya juu ya huyu mwanaume? Akasema nikibaini kuwa mke wangu ananisaliti na mlogelea mbali.
Huo ujauzito ni wa nani?
Kaka, kaka, kaka.
Huo ujauzito wa nani?
Dada, dada, simwambie tu ujauzito ni wa nani? Kaka, kaka, msamehe kaka. Kaka, dada.
Hivi unanielewa ninachokiongea lakini?
Ndio kaka.
Nahitaji kufanyaje?
Msamehe.
Nahitaji kujua mwenye ujauzito ni nani?
Dada, wahenga walisema mficha maradhi siku zote mficha maradhi siku zote mfumo nguo. Mwambie tu ujauzito ni wa nani kaka, atajua anafanyia.
Unacheka? Wewe jichekeshe kama mimi nachekesha hapa.
Yaani umekuja hapa umejaa, umevimba, umefura, mwili wote au jamani. Mimi nikaja kaniambia baby nimekumisi.
Sasa nisikilize, ni hivi, mimi nakuomba tu wewe endelea kubaki na mume wako, mimi nitabaki na wake zangu. Mimi mahusiano na mimi na wewe kwanza leo mwisho.
We sikiliza. Yaani hapa kama mechi ya Yanga na Simba, dabi ya Kariakoo haina mwisho mpaka dakika 90 zikamilike. Mimi na wewe ni bam bam, umelianza tunalimaliza.
Mimi siwezi kuvumilia hii hali ya yule mwanaume wako akatambua kuwa mimi natoka na wewe alafu akaniloge.
Sasa wewe alikutuma ukamuuliza kitu gani?
Mimi nilitaka kujua ili weje nini?
Ili iweje?
Lazima nijue kama je, anafuatilia fuatilia mali yake.
Nisikilize bwana.
Kumbuka mimi na wewe tunaiba. Hii yani haina tofauti na mtu ambaye anaiba. Alafu wewe unataka mimi nisifuatilie?
Nisikilize. Sudi bwana. Unajua mimi nakupenda. Na wewe unajua kama nakupenda. Asa maswala tulia basi.
Acha bwana.
Nipige kelele.
Yaani usinifanye nifanye kitu kibaya ambacho sijawahi kufanya kwenye maisha yangu.
Kaka, msamehe. Msamehe.
Ujauzito ni wa nani? Subi tena kwenye maisha yangu. Yaani Subi ameona kuniibia mke wangu haitoshi. Kaenda kumpatia ujauzito mdogo wangu. Na kwa mgeni wa nani mimi?
Kaka.
Sikia. Kachukua begi lake.
Oh, kaka usifike huko, kaka usifike huko, kaka usifike huko.
Kachukua nguo zake. Wewe.
Kaka, kaka, kaka.
Wewe. Unakula kwa ajili yangu, si ndio?
Kaka usifike huko. Kaka, nihurumie mimi mdogo wako kaka. Kaka mimi ni mdogo wako kaka, usifike huko.
Beba begi lako tuondoke. Wewe. Unakula kwa ajili yangu, si ndio? Beba begi lako tuondoke.
Kaka, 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 kaka.
Beba begi lako.
Wana kakaangu, wana kakaangu, kaka, mbona
Msamehe tu kaka. Ungemsamehe, ungemsamehe kaka.
Wewe.
unipiga? Kaka, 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 mimi siondoki kaka. Kaka, mimi siondoki, mbona unipige? Kaka, mbona unipige? Kaka, mimi siondoki. Ulisema uje mama akakupa sabuni ya kunuka na sisi.
Ukisema kaka.
Upige kelele za vipi sasa?
Sasa hayo masuala ya kuogopa achana nayo bwana. Sawa?
Mimi siwezi kuvumilia hii hali ya yule mwanaume wako akatambua kuwa mimi natoka na wewe alafu akaniloge. Eh? Ni nani anataka kuondoka kwenye uso wa dunia?
Sikilize bwana.
Ugali mtamu bwana wewe.
Sikilize bwana Tarish. Nisikilize basi Subi. Unanipenda?
Mimi siwezi kukupenda kwenye hali hii. Hii hali ya mume wako? Hapana.
Kwa hiyo sasa maamuzi yako wewe nini?
Mimi nakuomba tu. Yaani kwa wema tu nakuomba mamangu. Kwa wema tu. Eh? Bwana nisikia kama vile kuna mtu mwingine.
Hamna mtu bwana.
Eh?
Hamna mtu.
Mimi nakuomba tu tuachane.
Uchujio. Ah, ndugu yangu. Yaani kigeni kwako leo unapapita yani kama upajui.
Tuachane.
Sasa sikiza nikwambie. Ukinikataa unajua nakufanyaje? Nakutoa jinsia yako.
Eh? Wewe mbona mwanamke king'ang'anizi wewe? Unacheka nini? Mazuri hayo?
Sasa sikiliza. Hapo kuna mawili kwa moja. Unikubali tuendelee na mapenzi au nikatae nikatoe jinsia yako.
Nisikilize bwana. Hebu nisikilize. Unachokifanya sio sawa kwa sababu hata mwanaume wako mwenyewe tutakifanya sio sawa.
Bwana.
Usinifanyie hivyo bwana.
Subi, nisikilize bwana. Mbona unakuwa kama mkali kama mamba? Hii kitu ya kuongea taratibu tu, mimi na wewe tunamalizana. Unasemaje? Nisikilize mpenzi wangu.
Sasa mtu mwenyewe unataka ukaniloge mimi nawezaje kukupenda afu mtu kumbe una mpango mbaya na mimi?
Mimi ukinikataa, unajua nafanyaje? Natoa jinsia yako. Sasa mawili. Ili nikubalie uendelee na kuwa na jinsia yako au nikatae jinsia yako niitoe.
Hapa ni nyumbani kwako mzee. Alafu mbona kama hujavaa viatu huko pekupeku, shida ni nini? Mara ya kwanza umeenda kwa kasi hapa, nimekuja tu kuona, naambiwa chujio kapita. Na mara ya pili unarudi sasa hivi naona huko pekupeku, shida ni nini?
Kuna vitu vinanichanganya kweli ndugu yangu. Yaani sio kwamba labda napita hivi sikuoni.
Ah.
Hapa akili ishavurugu. Umeona? Hivi wewe mtu anakuibia mkeo, afu anakuja anampa ujauzito mdogo wako. Yaani mtu kama unamfanya nini?
Kubia mkeo? Ah, unamaanisha nini? Sijakuelewa.
Yaani namaanisha hivi.
Ah.
Yaani mtu umelima shamba lako, si ndio? Kuna mtu anakuja anafika anavuna. Hali ya kuwa hajashiriki kivyovyote. Alafu kwenye mavuno anaenda anapika, anakula, yani vizuri tu.
Kwamba mdogo wako ampewa mimba.
Hebu nisikilize. Sisi ana ujauzito. Tena ujauzito wenyewe wa Subi.
Ujauzito ni wa Subi. Sasa ndugu yangu, Subi anakupanda kichwani tena. Hii ni mara ya pili Subi anafanya tukio kwako. Sasa hizi umeamua nini?
Nimempelekea mke wake. Si wanapendana? Nimempelekea. Wakae naye. Wapendane vizuri kule. Siwezi kuhudumia ujauzito wa mtu mwingine.
Kwa hiyo umezamilia kabisa?
Kwa sababu nakupenda.
Hapana.
Nisikilize bwana. Mbona unakuwa muoga?
Mimi lazima niogope yule mwanaume wako yule bwana yule eleweki yule, na kwa namna alivyoongea anamaanisha kabisa.
Kwani ni mtoto mdogo?
Hebu subiri basi hapa tuko kana anaweza kapita mtu yeyote hapo unanishika shika hivyo.
Bwana nisikilize.
Hebu tusubiri bwana. Bwana mimi naona tutaonana. Ndio tutaonana kwa sababu hii hali hii sijaelewa hapa. Unanisikia? Mimi naomba tu yani wewe endelea na mahusiano na huyo mwanaume wako.
Nipige kelele.
Sasa unapiga kelele liweje?
Sasa nisikilize. Naomba unikubalie. La sivyo napiga ukunga hapa mtaa mzima utasikia kama umekuja nyumbani kwetu. So
Tu basi. Mbona unakuwa na matatizo hivyo lakini wewe mwanamke?
unanikubali unikubali? Nipige ukunga.
Sasa subiri basi. Sawa. Unacheka nini sasa? Unaona mazuri? Umeona? Umeona unavyofanya mambo yako? Umeona?
Mimi najua kwangu furukuti, japokuwa wanawake wawili.
Napiga ukunga, unanikubali unikubali?
Acha basi jamani. We bwana wewe, mbona kama hivyo lakini wewe?
So
Wanawake wengine ukishaingia. Sasa nisikilize. Sawa, mimi nisikilize kwa makini.
sawa mpenzi.
Mimi no, unapenda tu muangalie. Sawa, mimi nimekubali, sikiliza. Endelea basi tufanye kwa siri.
Hilo
Tatizo lako unapenda sana kujiachia, mapenzi yetu sawa ni yani mimi na wewe nimekubali tu hivyo, lakini wewe unapenda sana. Kumbuka yule mtu ambaye mimi namuibia mali yake ni mtu ambaye nashinda naye na ni rafiki yangu sana ambaye ndo mume wako wewe. Sasa endapo akajua hiki kitu itakuwaje?
kwani mbona amekuibia mali yake naye?
Kwa hiyo unafanya malipizi. Wewe mwanamke mbaya wewe.
Kisirisiri. Baby!
Utaonekana mpumbavu.
Unahakikisha hata urudi? Mimi nataka nikwambie kitu kimoja, sawa? Yaani kwa sasa hivi ilibidi ufanye tukio zaidi kwa sababu na wewe amekufanyia matukio zaidi. Mara ya kwanza unakumbuka vizuri kakupokonyea mke wako, nikakuona umekaa kimya na ukamwacha mke wako anaishi na Subi. Na sasa hivi Subi kamchukua mdogo wako, kamtwika mimba, kampa ujauzito. Sasa hivi tena unampelekea tu bila kufanya lolote. Sikiza, mimi nataka niwe pamoja na wewe. Hiyo mimba Subi ailei mpaka mtoto kapozaliwa. Mimi niko na wewe. Hakikisha mdogo wako anakuwa vizuri, anakula, anaishi vizuri. Subi atazoea. Ye nani huyu mtaa? Ni nani? Mimi na wewe tumetoka mbali sana ndugu yangu.
Nisikilize. Mimi nitajua nini cha kufanya. Nadhani unanifahamu vizuri. Huwa sipindishagi maamuzi yangu.
Hata mwanzo ulisema hivyo hivyo. Huyo Subi nani anayekusumbua akili? Ye nani?
Unanikejeli au unaniambia?
Mimi nakwambia wewe ni ndugu yangu.
Sasa bado nipo ushauri unanikejeli.
Sasa ni uongo kwamba ukuchukuliwa mke.
Kwa hiyo haina shida.
Umechukuliwa mke na ukakaa kimya. Wewe ndugu yangu mzembe mzembe sana. Potelea pote. Wewe. Mbona unakuja bila taarifa sasa?
Hivi unadhani taarifa ni muhimu sana kuliko hichi kilichonileta hapa, si ndio?
Sijaona simu yako.
Hivi hebu achana kwanza nayo mambo. Unahisi kwamba taarifa ni ya muhimu sana kuliko jambo lililoleta hapa?
Kimekuleta nini?
Yaani hivi ninavyokuambia nimechanganyikiwa. Nimechanganyikiwa huko, nimeviuma mwenyewe bila meno.
Kitu gani?
Yaani kama ananipenda, atatoa miguu yake huku kuja kunifuata mimi hapa.
Nisikilize. Nisikilize nikwambie. Fanya maamuzi. Sawa? Kwa sababu mimi amenilalamikia sana mumeo. Na ndio maana mimi nimechukua jukumu la kuja hapa kuzungumza na wewe. Sijui unanisikia?
Baba, maamuzi yangu ndo yale yale.
Unasikia?
Hapa sitoki mpaka aje kunifuata.
Nakusikiliza, kitu gani tena?
Nimechambwa. Nimechambwa sio kidogo. Yule mwanaume hana uwezo wa kumpa mtu mimba. Hana uwezo wa kumpa mtu mimba. Hivi hapa nimekuja tuzungumze tunafanya nini? Sielewi.
Unamzungumzia Subi? Subi?
Nitamzungumzia nani tena zaidi ya huyo? Subi hana uwezo wa kumpa mtu mimba. Ndivyo wake zake kwa ametoka kunifurumusha mimi. Nimekuja hapa tuongee sijui nafanya nini. Yaani sielewi. Sielewi.
Mwanamke sasa
Usijiumeume. Yaani utafute tu solution hapa tujue tunafanya nini. Mimi nijue naanzia wapi.
wewe unafahamu, unajua unafahamu kwamba mimi nakupenda sawa, lakini tulishapanga kwamba umpe Subi.
Hivi unielewi Kiswahili changu. Nimekwambia Subi hana uwezo wa kumpa mwanamke mimba. Wake zake wametoka kunichamba mimi huko nyumbani kwake. Mbona unielewi?
Tunafanyaje sasa?
Nakusikiliza wewe. Wewe ni shauri mimi, maana mimi sielewi, nimechanganyikiwa. Sijui hata naeleza nini, sielewi. Nimefanya kazi ya kukimbia huko. Wewe sema tu hapa tunafanya nini nijue naanzia wapi tena, kama aibu kuifunika naifunika vipi? Sielewi, ni kama wameshtuka, sio kushtuka, wameniambia kabisa.
Sawa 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 sawa, nimekuelewa. Mimi na kaka yako unafahamu tuna ugomvi mkubwa. Na hili jambo likitokea limejulikana kwa kaka yako, hili ni shida sasa itakuwa. Kwa mimi ninachokuomba, Ushauri wangu unisikilize. Ushauri wangu mimi naomba tu tutoe mimba.
Unasemaje?
Tutoe mimba.
Wewe
Wewe mwanamke
nitoe mimba?
unanipiga sio?
Nitoe mimba?
Ndio ninakuuliza unanipiga? Mimi naongea vitu vya muhimu unanipiga?
Nahisi hicho kibao nilichokupiga upande huu ni kidogo. Ningekuongeza na shavu lingine.
Ongeza.
Unahisi kwamba kutoa mimba ndio jambo ambalo umeliona la msingi sana, si ndio?
Kwa unataka tufanyeje sasa? Unataka tufanyeje? Mimi na kakako nafahamu kwamba tuna ugomvi. Sasa unataka mimi nifanyeje? Tulishaliongea mwanzo na sio wakati wa kulirudia.
Nimekuelewa. Wewe mwana Isaya kumbe. Nilikuwa sijai kufahamu hata siku moja, ila leo nimefahamu rangi zako sio moja tu, zote saba kama upinde wa mvua. Nisikilize nikwambie kwa makini. Nisikilize nikwambie. Iwe jua, mvua, upepo, sitatoa hii mimba.
Unanitisha sio? Sitishiki. Yeah. Mimi sitishiki.
Na sio hivyo tu. Hutakuja kuniona na kanyaga hapa kama hutobadilisha hayo mawazo yako.
Sasa.
Nicheze chatu. Chatu we. Mbaya sana. Chatu we. Chatu. Chatu we. Sasa ndugu yangu, kwanza nikupe hongera. Wewe bwana uko vizuri? Mimi nimesikia kila kitu. Unataka unipige?
Karibu unailipia sio?
Nilipie? Kama nailipia na mimi si unanijua kazi yangu. Redio ya mtaa. Basi niende nikatangaze.
Mambo gani sasa hayo?
Aha.
Mchinje, unajua mimi na wewe ni marafiki. Tumejuana muda mrefu. Na unafahamu ukaribu wangu baina yangu mimi na wewe. Sasa inakuwaje unataka kufanya hilo jambo? Mimi na wewe tunaenda sawa bana Mchinji. Au mimi na wewe hatuendi sawa?
Tunaenda sawa. Lakini unajua dada yangu yuko nyumbani. Unajua dada yangu aliachana na mume wake.
Nafahamu.
Hebu nige mfuko.
Mfuko.
Nipe mfuko. Au basi ngoja niende. Unaona nachelewa kunipa mfuko.
Huu hapa bana Mchinji.
Unarudi huo chafu. Kama ulivyokuwa chafu kuwekeza kwenye lile tumbo, lazima uwe chafu na kwenye vitu vingine. Kwa hiyo wewe usijali. Matunda tunashauriwa ni muhimu. Hii baki nayo. Nenda kufungua la kwangu.
Mchinji sikia.
Mimi sili stoi.
Naelewa. Naomba usiongee chochote. Naomba sana tafadhali. Naomba usiongee chochote.
Onja. Onja.
Naomba usizungumze chochote Mchinji.
Au nirudishe? Basi imeisha hiyo. Chatu. Chatu eh. Mimi nimezaliwa India bwana, so usishangae naondoka na pilipili. Chatu. Lakini tukubaliane. Kila wiki lazima niwe nakuja kuchukua pata buku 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 zile. Si fresh.
Buku ipi tena? Tumeshalimaliza hili swala Mchinji. Tena buku tena buku tena. Hichi ni kitu kidogo tu, sio swala la kusema nataka kuliweka wazi kila mtu afahamu. Mbona mimi na wewe tumeshamaliza hili swala?
Bado. Ila narudi. Ngoja nipeleke hivi kwanza.
Mchinji. Usiseme ndugu yangu, usimwambie mtu Mchinji.
Chatu. Chatu eh.
Huyu anaenda kusema. Mimi namjua. Anaenda kusema. Yaani lazima akaseme. Mdomo wake hauna. Sasa hapa alikuwa muda wote kweli alikuwa kajificha hapa.
La sivyo nipaze sauti basi.
Sasa unapaza sauti unamfaidisha nani? Usifanye hivyo. Usizungumze hivyo kwa sauti kwa sababu Haya hapa mafichoni sijui ni nani anatuona hapa tulipo. Si unaelewa eh?
Wewe una wake wawili, mimi na mume mmoja. Sasa la sivyo hapa sinyanyui mgongo mpaka yeye aje. Asipokuja mimi naendelea kubaki hapa.
Lakini hiyo kutakuwa ni njia rahisi yeye kujua kwa mimi ni tuna mahusiano.
Sasa kama nifanyaje?
Rudi kwa mumeo, endelee kuwa siri. Eh? Ukiwa kwa mume wako nikiendelea kuiba mimi naonekana wewe upo kwa mumeo. Hebu fanya jitihada za kurudi nyumbani. Alafu sasa sisi ndo tutakuwa tunafanya kwa siri zaidi. Kwa sababu ukirudi kwa mumeo, sisi tunajimwaya mwaya. Kwa sababu si upo kwake. Unafikiri kuna mtu atajua wewe unatoka na mimi? Hakuna. Lakini unampa sasa nafasi ya kutufuatilia kwa sababu ukiwa huku yeye ataanza kukufuatilia, unaingia wapi, unatokea wapi.
Hebu sikia kwanza. Uenda kwa wake zako.
Naona hili swala wewe kwako limeshakuwa ni gumu sasa. Lakini mimi ninachokushauri ndio jambo la msingi zaidi la kulizingatia. Mimi mumeo kanilalamikia sana juu ya wewe kuondoka nyumbani. Kwa hiyo mimi natumia nafasi hiyo kukushauri na wewe urudi nyumbani.
Hebu sikiza nikwambie. Fanya hivi. Uenda kwa wake zako. Mimi maamuzi ninayo mimi.
Haya. Ila mimi ningependa umrejee mumeo.
Basi ni chumu. Nafasi hamna mtu. La wizi hizi linanogaga.
Umeona masiala yako?
La wizi hizi linanoga. Au ni
Nini sasa?
kidogo tu.
Umeanza hivyo. Sisi mwenyewe mafichoni hatujui ni nani anatutazama hapa.
Wewe.
Jamani, cha wizi kitamu.
Akina noga.
Wewe.
Ai.
Noma sana mwana.
Tena hapa kwa sababu tayari tushakula hapa, tusiweke sana. Kwa sababu leo tushaidiwa mpunga wa kutosha.
Na chawa najua kashaongea na bosi kule. Kwa hiyo unyama.
Ni wanaume. Shamaliza kula.
Tayari bana, muda sana mbona?
Naombeni pesa yangu.
Leo nakupanga tena.
Leo mnipangi chochote, amniambii chochote.
Sikiliza.
Nataka hela yangu.
Sikiliza leo hakika. Baadaye
Siwasikilizi chochote.
Dada. Pesa baadaye. Sikiliza.
Nataka hela yangu. Leo mniambii chochote, siwasikilizi chochote.
Naomba tusikilize sasa.
Siwezi kuwasikiliza.
Jana mambo yalikuwa mabaya, ila leo mambo yatakuwa mazuri.
Siwasikilizi chochote. Yaani leo, yaani la sivyo nikitoka hapa naenda kwa bosi wenu. Nataka hela yangu. Nyie mnakula tu na kuondoka.
Hela yako utapata.
Mnajua tu kurudisha sahani. Nataka hela yangu.
Baadaye mimi nakuletea hapo.
Siwasikilizi chochote. Yaani nikienda huko baadaye nakuja kwa bosi wenu. Maana nishachoka. Yaani naenda kwa bosi wenu.
Haya poa. Bwana amani sawa?
Langu naitaka.
Ana wasiwasi kweli rafiki, kama tushie kumdhulumu.
Ila anashawishi.
Tamaa tu hizo za kuponza. Mwanangu, wewe tu makini, si unajua?
Hamna.
Samahani kwa kuingilia, na waona mmejaa ndani.
Hujatuingilia bana, umeingia.
Ingilia tena.
Ha, wazima lakini.
Si wazima, tunamshukuru Mungu bana.
Naona mlivyojaa.
Tuko tere, tushajaa hapa.
Tumejaa.
Mume wangu nimekumisi.
Nimekumisi pia na mimi mke wangu.
Acha mambo yako. Vipi shemeji yangu?
Safi shemeji yangu.
Za masiku.
Tunashukuru Mungu.
Umepotea.
Shemeji yangu kazi tunatoka jioni hapa kurudi nyumbani nimechoka, si unajua tena.
Mbona unazidi kuwa mweusi? Nini shida?
Shemeji yangu kazi zetu za juani hizi, si unajua tena.
Ha, yaani wewe mweusi afu huyu asio mweusi kweli?
Yana chembe chembe za Arabu hizi.
Nakataa bwana.
Eti chembe chembe za Waarabu.
Sawa bwana, mimi sio mkaaji. Kuna jambo nataka kuambia.
Jambo tena mke wangu?
Ndiyo.
Haya, tupe jambo.
Jambo lenyewe nauona mwiba mkubwa umewachoma. Asasa mme wangu, shemeji yangu Dondora na rafiki yenu Sume na wake zake. Haikuishia hapo tu, sio wenyewe uliwachoma. Ni watu wengi sana umewachoma.
Mke wangu, huo mwiba mwiba gani?
Mume wangu, usiwe na haraka, utaujua mbeleni muda ukifika. Sasa hivi sio muda sahihi. Sawa, naomba niwahi nyumbani nikaendelee chakula cha usiku, si unajua nyumbani hamna mtu. Sawa shemeji yangu,
Sawa.
Naam shemeji.
bye. Siku nyingine tutaonana.
Haya kwa shemeji.
Haya, bye.
Yaani shemeji kaongea maneno mazito mpaka sasa hivi ananipa wasiwasi.
Huu mwiba ambao anasema mwiba gani? Sababu mke wangu hajawahi kuongea kitu na kisitokee.
Kweli?
Kweli kabisa.
Yaani mwanangu, unajua huu mpenyo ulioweka hapa unanipa shida sana kusambaza umbea wangu kihuru. Lakini sio mbaya. Nimefika eneo la tukio.
Karibu. Tuelekee nyumbani au tunaweza tukaongea hapa hapa.
Sawa, tunaweza tukaongeza tukaongea fresh. Sasa kwanza nikusifie. Wewe bwana, unajua sasa hivi tangia umeoa unavaa kanga, unapendeza, kitambi.
Hii ndio raha ya wake wawili watatu mpaka wanne. Sisi sunna ya Mtume bwana tunafuata. Eh?
Nakuona mwanangu, nakuona.
Eh.
Sasa leo kama unavyoniona, nimepiga kitu cha kitenge.
Naona.
Kitu chenyewe hiki. Na kama unavyojua, nikivaga kitenge
Naona. Ni habari
mpya mpya.
Wewe bara lako nalijua ndani ya kijiji hiki. Eh?
Sasa hebu
Ngoja tu.
nimefunga ili ufungue.
Wewe bwana wewe. Haya bwana. Ya wewe.
Asante. Asante madam. Sasa bwana mdogo.
Nani madam? Ni madam.
Basi sawa.
Hebu tuheshimiane bwana. Wewe mbona unapenda mambo ya ajabu ajabu wewe?
Sawa. Unanifokea? Sasa tusikilizane. Bwana, kipindi natoka huku kwa mama nani huyu anayeuza miogo hapa chini hapa.
Mama nani?
Hapa anakuuza miogo hapa chini bondeni hapa.
Ah, hapo kwa mama Sesi.
Sasa nikakutana na huyu mke wako watatu. Huyu mke wako watatu huyu nani huyu?
Sesi.
Sesi. Bwana Sesi nimekutana na kijana fulani hivi, sijui alikuwa kanamnunulia miogo, sijui alikuwa anafanya nini. Wakawa wanaongea. Kama unavyonijua. Mtaa huu. Nikaanza kufuatilia kama kawaida yangu. Bwana, kilichoniumiza na kunisikitisha, bwana mdogo umepotea.
Kwanza hapo tuheshimiane. Bwana mdogo nani sasa?
Wewe hapa. Tufanye wewe.
Tuheshimiane. Unifikii kilika, unifikii kwa dhambi, unifikii kwa chochote kile.
Okay. Sawa bwana mdogo. Sasa umeona mada ambayo nilikuwa nazungumzia pale ni kuhusiana na swala la mbami, yani mimba. Bwana, ile mimba sio ya kwako, umepigwa.
Mimi nikajua leo unaniletea nini? Yaani sasa leo ndo nathibitisha kuwa wewe ni mbea kweli kwenye umji, lakini ni mtu ambaye unashindwa kutafuta ukweli zaidi kwenye kila jambo. Leo unaniambia ile mimba sio yangu. Ya nani sasa? Ya nani?
Ndio nikuulize ya nani?
Sikiliza wewe. Kaendelea na shughuli zako kwa sababu huna cha kuniambia.
Lakini bwana mdogo ungenisikiliza.
Bwana,
Mimi nakupa ushauri mzuri. Jamani, huu mtaa mnanidharau mimi. Sawa. Lakini baba Sesi, sasa Subi. Jiolojia ndo natokea. Wewe bwana Subi, mimi nakwambia ukweli, ile mimba sio ya kwako. Sasa kama hutonisikiliza, endelea kulea. Endelea kulea. Hiyo imeisha.
kama sio yangu ya babako.
Na ndo nakwambia mimba sio ya kwako.
Pumbavu wewe. Nenda bwana wewe.
Wewe endelea kulea. Nakwambia ukweli.
Sabi. Yaani Subi sasa hivi napata taabu sana rafiki yangu. Toka mke wangu alipoondoka, yaani kitendo cha kumpelekea tu ile taarifa, yaani kama ndo nampa talaka. Vilago vyake vyote kashaondoka rafiki yangu.
Kwanza pole. Lakini hili nililijua.
Sasa unanisaidiaje sasa? Kwa maana nataka arudi mke wangu. Unajua sasa hivi napata taabu sana ndugu. Masuala ya kuingia kupika, kufua mimi ni vitu ambavyo ni tofauti kwangu.
Unajua Bwana Dondola, kwa kitu ambacho umekifanya, angekuwa mtu yoyote kaenda kumfikishia habari mkewe, hakuna mwanamke anaweza kuvumilia hilo. Kwa hiyo natumaini si wewe tu, hata Bwana Makete naye mkewe ataondoka. Au ulizani mimi ni mpumbavu tu kuwapa ule mtihani? Utajua mwenyewe. Bembeleze mkewe arudi.
Sikiliza Subi, nikwambie kitu. Mimi na wewe ni marafiki sana. Na urafiki wetu umepelekea sasa tumekuwa kama ndugu. Hebu tuyache yote ambayo yametokea hapa nyuma pia. Mimi nakuomba sana, wewe ndio utakuwa msaada wangu kumrudisha mke wangu. Nakuomba fanya juu chini, uongee naye hata kwenye simu, uweze kumwambia. Pengine wewe utakuelewa, lakini mimi hata nikimpigia simu sasa hivi ananikatia. Kuna muda mwingine anapiga simu kama nimeblokiwa rafiki yangu.
Nitajaribu.
Fanya, nakuomba ndugu yangu, mimi ndugu yako.
Lakini
Kwa hiyo nitashangaa sana wewe na mimi nipate tabu rafiki yangu, narudi nyumbani nimechoka. Si unajua hata kazi zetu zenyewe ngumu, unatoka umechoka hapa, unaingia jikoni unafua nguo. Sasa mambo ambayo rafiki yangu yani hata wewe ingekuwa wewe pia lazima ungeona magumu.
kama nilivyokuambia nitajaribu kadri ya uwezo wangu.
Nitafurahi sana inaniuma lakini najikaza tu rafiki yangu. Ukipata muda ongee nao, arudi basi hata nyumbani. Hayo yote yaliyopita tuyaache. Tugange mengine ambayo.
Sawa. Wewe Nchinji. Wewe una matatizo gani wewe? Hebu njoo, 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 njoo. Wewe bwana vipi hapo? Umekuta watu vinyago au unapita tu usalimii watu, una shida gani?
Unajua? Sawa.
Hivi ushemeji yako yuko sawa kweli?
Sasa hivi.
Sasa hizi nini sasa? Sasa hizi nini sasa?
Unajua hata mimi ninaumia. Unajua kwanza hakuna mtu ambaye yuko timamu katika hili eneo kama mimi.
Mimi mbona simuelewagi huyu?
Na mimi ni binadamu, naumia.
Sasa wewe unachoumia ni nini?
Unajua huyu bwana
Ah bana, usinishike bana. Kwani huwezi kuongea bila kunishika?
Huyu bwana, huyu shemeji yako, mbona huna adabu wewe?
sawa.
Kwani unaishi vipi na huyu shemeji yako?
Unajua huyu bwana shemeji, kwanza wewe ndio chanzo cha dada yangu mimi kuondoka. Yaani kwanza kule tulipo sasa hivi tunakula magimbi. Angalia nilivyokonda maskini ya Mungu mtoto wa watu.
Na bado.
Bado
Sasa sikia, kama yeye ndio chanzo, fanya jitihada arudi.
Mimi
Ongea na dada yako arudi nyumbani. Shemeji yako bado anampenda dada yako.
sawa. Lakini usichokijua bwana shemeji, dada yangu tayari kachumbiwa.
He?
Acha basi shemeji.
Kachumbiwa?
Unachokiongea unamaanisha?
Hebu kuwa serious basi. Wewe Nchinji. Wewe Nchinji, kwani huyu shemeji yako una matatizo gani wewe Nchinji? Hebu kuwa serious basi.
Sasa naanzaje kuwa serious wakati niko hapa na nyie? Serious sijafika.
Yaani simaanishi huko ulipo, yani kuwa yani unachoongea tukuelewe. Unamaanisha nini?
Nachomaanisha ndio hicho hicho. This you are my sister.
Hebu ongea bwana ueleweke. This for nini? So basi kuelewi this for nini yani?
Unanisikiza unapiga kelele?
Hapa kuna tatizo hapa.
Shemeji, unachokiongea una uhakika nacho au unaongea tu?
Ngoja nichunguze. Ngoja kwanza nitafite afu nitakupa jibu. Nijue kama ninachokiongea ni cha ukweli ama
Si ndio? Kisha kwambia, yaani huyu shemeji yangu ni mental na atabaki kuwa mental.
Ah, lakini huyu kuna muda ni mental anaongeaga vitu sometimes vini.
Vitu gani wewe humjui, mimi ndo ninayemjua. Una mambo ya kike kike sana. Yaani ishi basi kama sisi wanaume tunavyoishi babu. Wewe ni mwanaume na wewe utakuja uwe na familia yako. Wewe jiangalie sana. Mimi sipendagi vitu vya ajabu rafiki yangu.
au sio? Au sio? Basi baridi.
Yaani ndio nakwambiaje, yaani alivyopita hapa ilikuwa kama kichefuchefu, yaani ameniharibia siku kabisa.
Ah, sasa njoo basi tuyamalize Dondola. Ah, ya. He. Kwani wewe na shemeji yako ni vipi nyinyi? Mbona siwaelewi? Kila mnapokutana nyinyi ni ugomvi, ni ugomvi.
Tena njoo, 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 njoo. Imekuwa vizuri alivyoondoka yule mbwa. Sasa nikwambie, hakuna cha ndoa, dada yangu hajachumbiwa wala nini, ila nilikuwa namtisha tisha tu nione kama moyo kake bado anampenda.
Wewe bwana. Sasa unafikiri shemeji yako ataishi vipi? Akili yake ikaondoka hapa, anaamini kabisa ulichokisema.
Ah. Kwanza tunaishije?
Ah. Mimi sielewi, sina chochote hapa. Sijaingia machimbo na siku mbili.
Au sio? Wewe naye kama yule tu aliondoka.
Tuheshimiane. Unavyomdharau shemeji yako, acha dharau kunidharau na mimi.
Wewe utanifenyeje? Una lolote? Najuta ni jina langu.
Wewe mchenji wewe.
Habari.
Safi, karibu.
Asante. Naomba nyanya na bamia na nyanya chungu.
Nyanya za shilingi ngapi?
Cha 400.
400. So sijakuona hapa ndani ya siku 3. Ulisafiri nini?
Hapana, mi nipo.
Ulisema unaitwa nani?
Maimuna.
Wewe ni mzuri.
Asante.
Sasa umeolewa?
Samani, mbona nizidisha nyanya? Uko serious na kazi?
Umesema za 400. Na nini?
Bamia na nyanya chungu.
Hujanijibu, umesema umeolewa.
Hapana.
Nakuongezea. Na nini kingine?
Nyanya chungu.
Chuma. Sasa mwanamke mzuri kama unakuwaje hujaolewa? Hapo ndo sijaelewa, umeniacha njia panda.
Kaka samani, unanizidishia vitu.
Sio mbaya, unaweza ukaweka na akiba ukatumia tu, sijali. Sawa. Kuna chingine nimesahau.
Shingapi?
Sihitaji pesa yako. Hivi nakupa tu kwa upendo.
Samani, naomba ushike hela. Naomba ushike. Naomba ushike. Kama una nia ya kunipa, utanipa siku nyingine. Ndio nimekuja kwa ajili tu ya kununua. Naomba. Unaweza kuniongezea mfuko?
Hiyo huwa hapa. Lakini pia mimi pesa sihitaji. Hivi vitu nimetoa tu kwa upendo tu. Maimuna, wewe ni mwanamke ambaye nakupenda sana. Na ndani ya hizo siku 3 ambazo hujaja hapa kijijini kwangu, nilikuwa najiuliza ni wapi nitakuona, ni wapi nitakupata ili nizungumze neno hili ambalo nalizungumza leo. Nakupenda. Na umenifanya nijisikie na amani na furaha pale ambapo umeniambia hujaolewa. Kwa hiyo mimi nahisi ni mwanaume ambaye ni wa ndoto zako.
Pole sana.
Kuna mtu naishi naye. Sihitaji kuwa na mtu mwingine.
Kuna mtu unaishi naye?
Kwa hiyo
Mimi naomba tu ufahamu kuwa nimekuelewa, lakini nilikupenda, nitakupenda na nitaendelea kukupenda. Bado nakupenda. Nakuhitaji sana. Nakuhitaji wewe.
naomba unisikilize. Na unisikilize kwa umakini sana. Hivi unadhani vijidudu ulivyonavyo ndani ya mwili wako vina nafasi kwenye mwili wangu? Kama pia mwiba unaotumia kuwatumia watu wengine kwangu huwezi kunichoma, maana na ngozi ngumu mithili ya bati gumu. Nadhani utakuwa umenielewa.
Mwanamke, hebu naomba uniambie, wewe ni nani haswa ambaye unayafahamu mambo yangu kiundani?